Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Unakutana tena na mimi niweze kukujuza mambo kadha kadha ambayo yamejiri ama yameendelea kutokea kwenye upande wa kimichezo kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Make sure unaendelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV, au sio bana? Yes, bwana, story kubwa ni story ya African Football League, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na rangi ambazo zimewekwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, rangi ambazo zimeweza kuzua taharuki na maneno mengi zaidi kutoka kwa watu tofauti tofauti wakihusisha rangi hizi na rangi za upinde ama rangi za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja ambazo kwa hivi karibuni zimekuwa maarufu zaidi. Mchambuzi na mdau wa soka kutoka hapa Tanzania Jemedari Said, yeye amejaribu kuzungumza na kutoa maoni kwenye hiki ambacho kimekuwa kikiendelea ndani ya soka letu. Anasema, nimejaribu kuangalia hizi rangi za nembo ya African Football League, sioni zinafanana zile za wale wa mapenzi ya jinsia moja maarufu kwa watu wa upinde kama ambayo baadhi ya watu wanavyojaribu kufanya. Lakini nimeangalia nembo za mashindano ya vilabu ya CAF, yani CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Nimeona nembo ya mdhamini wa mashindano hayo rangi zake zinashabiana na zile za wale jamaa kuliko hii ya African Football League. Nimejiuliza nini chanzo cha huu upuuzi, nikajiridhisha ni ushamba na chuki zisizo na mpango dhidi ya Simba Sport Club ambayo imetengeneza brandi yake kwa muda mrefu. Kwa nini chuki? Yes, kuna watu walijaribu kufanya lobbying ili kuipata hii nafasi msimu ambapo yanaanzishwa kwa mara ya kwanza, lakini imeshindikana. CAF wamesisitiza msimu huu ni Simba na wanaume wengine saba kuweka historia kuanzisha mashindano haya. Baada ya kufanya hiyo lobbying na kushindwa, wamehamia kwenye kutaka kuyatia doa mashindano ili tu yaonekane yanashawishi mambo yasiyofaa kwenye jamii yetu, kila kitu ambacho ni ushamba na chuki. Kama wangeshinda kwenye ushawishi wao halafu akaingia vipi bado yangekuwa na hii kasoro wanayolazimisha leo? Kama wanapinga kweli, kwa nini hawaongei kuhusu zile rangi zilizo kwenye membo za mashindano ya vilabu ambazo zinalingana kwa karibu na upinde kuliko hata hizi za AFL? Mwakani timu zitakuwa 24, ikitokea na wengine walioshawishi wakati huu wakashindwa, wakiingia msimu ujao vipi bado itakuwa inahamasisha upinde au itabadilika? Simba Sport Club ni classic club ambayo imejengwa kwa muda katika ukanda huu wa CECAFA. Hawakuipata nafasi walionayo kwa kujaribu kushusha brand ya timu yoyote ile. Sana sana walichukua TP Mazembe kama role model wao na kujaribu kufika pale walipo Mazembe, ingawa mpaka sasa hawajafika walipo Mazembe, lakini wamesogea mbali na kujiweka pazuri. Simba ni role model wa vilabu vyote vya ukanda wa CECAFA kwa kuwa vilabu hivi kwa siri au dhahiri vimejaribu kuwa kama Simba au kufika Simba walipofikia. Mfano, msimu uliopita Yanga walikuwa na lengo la group lakini wakatolewa mapema wakaingia CAF Confederation Cup ambako walifika finali. Simba group stage sio lengo kwa sasa, wanaota nusu finali na finali. Huyu ni Bini Kazumari Jemedari Said. Lakini comment za watu zinasema nini? Anasema hamna rangi za pride hapo, watu hawajui, wanapotosha kwa makusudi au kutokujua. Huyu anasema timu yako ikisemwa vibaya mwamba unaumiaga kinoma, na sisi ndio tunapenda sana watu kama nyinyi, tunadungunyua kidogo tu mipovu kibao. Chuki dhidi ya Simba, kwani hiyo logo wamedesign Simba ko watu wamejaribu ku lobbying wakashindwa, ndio wakaja na hiyo ajenda. Hebu punguza hiyo utopolo. Wale wamejawa na wivu, chuki na roho mbaya, wameshindwa fahamu haya mashindano msimu ujao, na wao na kina Ihefu watashiriki, sijui nao watakuwa ni mashoga kama wanavyoita wengine. Utopolo wote huaga ni uenda wazimu, kasoro mzee Sunday na Kikwete. Nyie ndo mnakuza mnaojifanya mnakanusha. Anasema hao wanaozusha ndio wanaokulana wenyewe kwa wenyewe.
Na timu lao lisilojulikana. Simba baba lao. Unatetea ushoga wewe, alafu unajifanya swala tano, kumbe mzee wa upinde kwenda huko para Warheads. Kama kuna mtu hataelewa, haina haja ya kumlazimisha. Hii imeandikwa kwa waelewa tu. Ukiona huelewi, basi jua haijaandikwa kwa ajili yako. Well said and noted. Kazumali, Mungu akulinde baba. Ingekuwa Yanga ndo wanashiriki AFL ungeona zinavyofanana. Anasema tell them watakuja na matusi soon hapa. Anasema umeandika vizuri sana jemedali, big up, achana hao wengine machawa na wachambuzi mandazi. Tunakujua unavyojua kuitetea Makolo, uko tayari ufanye ili mradi tu Makolo watetee. Acha uchawa wewe, kuwa mtaalamu wa uchambuzi. Hiyo ni comment kutoka kwa shabiki ambaye anajaribu yeye kutetea. Pia anasema makasiriko ya nini? Hayo ni mambo ya mashabiki na sio viongozi. Ni sawa na mashabiki wa Simba kusema Yanga anatembea bahasha kila wakipata alama tatu. Haina haja ya nyie wachambuzi kuingiza masuala yenu ya uchambuzi. Subiri ni mechi mchambue, au tuamini mnalipo kwa kuisema timu fulani. Hizo ni comments za watu. Hizo ni comments za mashabiki, wadau wa soka waendelea kushusha na kutoa mapovu kwenye kile ambacho kipo mezani. Anasema utaonaje wakati wewe mwenyewe shoga? Anasema wana wivu tu, tuone mwakani wagome kucheza haya mashindano. Bado hajasema mzee. Anasema okay, anasema mbona posti ya uwanja wa Taifa hatujaiona? Kweli wewe ni chinga boy. Anasema tarehe 20 waje wajifunze namna ya kucheza na bingwa wa muda wote Afrika. Anasema haujui chochote kibwengo wewe. Anasema kaka wa kuloga, tuheshimiane, maoni yako na wewe jeshi na wewe heshima ya wengine. Okay. Anasema ni upuuzi tu kuhusu klabu zingine, kwa maoni ya wapumbavu au wachambuzi kama wewe hawafai katika mpira, inasikitisha sana. Huna pointi. Okay. Sawa sawa bwana, hayo ni maoni na comment za mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na rangi za nembo ya mashindano ya African Football League ambayo siku ya Ijumaa mechi italindima kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Simba dhidi ya Al Ahly watakuwa dimbani kukipiga kuhakikisha kuwa wanatafuta hatua kuvuka kwenda hatua nyingine ya nusu fainali na baadaye fainali kwenye mashindano haya ya African Football League. Asante sana. Kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele alafu twende sawa. Oh yes.